Tena. Smile, sema chips.
Chip, chip.
Sema chips. Chips. Ah, baby. Asek.
LAANA KWENYE FAMILIA.
Hakuna laana iko hapo. Hata hivyo alikuwa na ujauzito wake.
Baba Kevo. Dad. Baba Kevo. Dad. That's my baby. Yeah. Wow. That's why I love you.
Come on, ni nini? Bado hujaiacha hizo tabia zako za tangu ukiwa mdogo. Smile yanga kamera kidogo. Sana.
Sasa unataka kuniambia aje?
Ah, enyewe kukuja huku imekuwa kazi ngumu tena hizi mamiti. Hata manyoka inaweza toka huku kwa hizi mamiti ianguke.
Ah, usikuwe na pressure. With me, sikuwa na shida. Sawa.
Okay.
With me, kuanga tu ukiwa na forever.
Mm.
Sawa.
Alafu tumekaa sana, kila time nikikwambia tuende kwa wazazi hutakangi tuende. Kwani shida ni nini?
Ah, sasa babe, home tutaenda tu, usikuwe na shida.
Sasa unashindianga hivyo, unashindianga hivyo, kwani unataka aje?
Okay, you know what?
Mm.
Lazima kwanza nijiandae, ni prepare mom na dad vile tutafika home.
Mm. Mm.
Sasa hakuna haja ni twende, nipate sija prepare mpaka waanze kushtuka wote.
Mm.
I must prepare them first, then nawe niko alert na tujipange.
Oh, okay. Mm. Okay, mi si sahii niko free, tunaweza enda anytime tu ukijipanga.
Okay, ngoja kwanza mi nijipange, then we'll do the best.
Mm.
Na lazima tufike tuwaone, alafu pia tuende tukaone mama wako na dad.
Mm. Okay, haina shida.
Ama unaona aje?
Yeah.
Okay.
By the way, si tupige kapicha saa ingine tukumbukage hii mitaa, unajua inanikumbusha mbali sana. Naona saa ingine ama nimeshika aje kamera. Smile kidogo bwana, kwani hau smile? Come on, ni nini? Bado hujaiacha hizo tabia zako za tangu ukiwa mdogo. Smile yanga kamera kidogo. Sana. Hebu tupige kapicha tukumbukage, si ndio? Very nice. Sasa, by the way, nimekuwa nikitaka kukuuliza, we ni wapi unatakaga nikupeleke saa ingine? Wacha mimi venye nimekuchagulia huku, nafikiri hujawahi fika, si ndio? Ungekuwa ni wewe leo ungenipeleka wapi?
Mimi ningekupeleka Chicken Inn.
Chicken Inn. Tukakule chicken. Sasa hizo okay, sawa. Alafu tukitoka kukula chicken,
Tunaenda tu kutembea kidogo, relax movie at least. Upendo iendelee kuzidi.
au sio? Nakupendeaga hivyo. Unajua wewe ni mtoto mzuri, lakini sisi hii kujizeesha tunajizeesha, mimi sionangi ikitufanya vizuri. Tunahitaji kupanga hii mambo. Mambo tunataka tuipange vizuri, kwa sababu unaona kijana wetu ameshakuwa mkubwa. Sasa anaendelea kukua, karibu hivi karibuni utaona amekuletea hapo mjukuu. Uone umeanza kuitwa shosho. Sasa wewe uko tayari? Unajua mpaka tuangalie mambo ya nyumbani. Una mpango gani wewe kwenda? Unajua naonanga ni kama huna mpango wa kwenda nyumbani, nataka tu ukae Nairobi. Sasa ukiitwa shosho, watoto wa watoto wetu watakuwa wanakuja kututembelea.
Alafu nikuulize.
Mm. Mm.
Sasa unaniambia twende tukaende tukaone mom na dad, then hata baby boy hujamleta akanizoea.
Sasa unajua lazima twende home. Mum na dad tuwapelekee kakitu at least tukibeba mtoi pia wao wakuwepo. Unajua wamekaa na huyo mtoi sana.
Okay, sijakataa, but currently my job is not doing well.
Mm. Mm.
Sasa sijui nitafanya aje. Si unipe idea yake vile tutafanya juu. To go out ndo tuendee mtoto mtoi lazima at least they have good something in their pocket, tuende na kasukari hivi ama unaona aje?
Sasa nikuulize kai, mimi ndo nafaa kutoa hizo dosi, you have to work hard ama.
Okay, working hard I do, even you know very well that I do my level best.
I know, but you have to.
But currently, you know the situation of the economy, sasa.
Mm.
So, I can't drain all the savings that I have because I'm trying to save even for our future.
Mm. Okay.
Yeah.
So, mi nitajua venye nitafanya.
Though if it's the money I'll provide and everything.
Mm.
So just prepare mom and tell mom anytime will come.
Mm. Mm. Okay.
Okay.
Yeah.
Then how about our future? What are you planning for our future?
Nyumbani tunaenda sisi wote.
Tunaona sisi wote.
Huwezi acha jembe nyumbani Nairobi ukalime nini nyumbani?
Kuna mpango. Watu hawaendagi hivyo. Na sasa mimi ndio niko kazi saa hii. Na kazi yangu unajua ni ya kuenda mbali mbali mara nyingi. Na nafika very late sometimes. So, nilikuwa nafikiria wewe kwanza utangulie. Uende tuanze tu project kidogo, kama ni kufuga kuku, ng'ombe zetu za maziwa, tuende tulime, vitu kama hizo. Sasa baadaye tukiendelea hivyo. Unajua sasa usha stabilize, kuna vitu zenye unafanya, tunapanda tumboga mboga twetu. Unajua huku sasa hii mambo imekuwa ngumu Nairobi. Tunahitaji tukule vizuri kwanza ndio tujichape. Kwa sababu vile watu wanaendelea kuishi siku hizi, naona wanachapa vizuri haraka. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hawakuli vizuri. Lakini wewe sasa ukikula mamboga za kienyeji, ukule ugali ya kusiaga, ukule kuku za kienyeji, si hizi kuku zenu zinazunguka, sio hizo hizi za broiler broiler, hizo ni zile ukipiga mpira ikiwa imelala kwa nyumba inaanguka inakufa. Sasa tunahitaji kutafuta kuku zenye ziko na mpango, ndio za kienyeji. Hizo tukianza kufuga sasa, acha nikwambie, hata wewe mwenyewe utapenda.
Mbele Baba Kevo nimefikiria. Bibi ni boma.
Kweli sasa unashika, hebu shika tano. Hiyo story. Nakupendeaga hivyo.
Bibi ni boma.
Yeah.
Sasa Baba Kevo ulijua jua aje huku?
Oh, come on. Huku sijakwambia. Wow. Sasa kabla sasa mimi nikuoe. Kabla unipate sasa mimi nilikuwa nimeshajipanga. There was a time nilikuwa jobless. Na sina mtu wetu Nairobi. Na hauna mahali unaweza enda kutembea. Na juu nilikuwa najaribu kuavoid ulevi. Unajua saa ingine hii mambo ya ulevi kidogo kuna vile ilikuwa inaona inakalia marafiki zangu. Sasa mimi nikikuwa nikienda mjengo, nilikuwa nafanya kazi ya mjengo. Usiona mimi mikono zimekuwa soft soft hivi juu ya kushika makompyuta kompyuta, unafikiria eti nilikuwa nafanya hiyo kazi. Hapana. Nilianza mbali. Mimi ni mtu ambaye nimepiga kazi ya mjengo, nimeenda mitaa, nimepiga vitu mingi sana ambazo zingine hata sitakai kusema. Sasa wakati unakosa kazi, kuna saa ingine unatoka, unaamka asubuhi, unaenda kuangalia kazi, unapata supervisor mwenye ni foreman wa hiyo site anakuambia hakuna kazi. Sasa unatoka tu umeboeka. Unatembea na mabeshte zako huku mkitafuta, mnaenda site nyingine. Unaona hata nyumba kama hizi zenye zinajengwa huko mbali. Huko ni mahali tulikuwa tunaenda kutafuta kazi. Huko kulikuwa kujajengwa, kuko msitu msitu. Sasa huko mbele hivyo kidogo kuna estate iko hapo hivyo mbele tulikuwa tunaenda mjengo. Sasa hiyo ndio mimi nilikuwa naendaga. Sasa nikikosa tunarudi hivi. Mimi na rafiki yangu mwingine tunakuja kuseti. Huko kulikuwa kuna nyasi nyasi vizuri, si kama hizi siku hizi watu wameweka mamlima vitu zimeharibika. Wanakuja kupiga seti.
Si daddy ulitoka.
Sasa
Ni Mungu hiyo.
Mungu. Tunaona sasa saa hii tunaendelea vizuri, tunaweza tukakula kenye tunataka, tunalala mahali tunataka na mambo inakuwa sawa. So hebu nikutembeze kwanza, hata nikuonyeshe kuna ka place kingine tulikuwa tunaenda kulala na jamaa zangu. Tulikuwa tumetulia tu hapo. Na mambo ilikuwa iko sawa.
Sasa babe, si kama tunaendea mtoi, si tunafaa kuhama kwa hii nyumba at least tutafute nyumba ingine kubwa, unaona aje?
Uh-huh. Okay, what nyumba gani unatakanga at least uishi wewe?
At least ka one bedroom hivi.
One bedroom.
Mm.
Okay, in this our estate, hapa area hii area tunaishi, one bedroom ina range how much?
Mm. Kama 12,000.
Around 12,000.
Yeah.
How about two bedroom?
Two bedroom is 18.
18.
Yeah.
So we can prefer for the two bedroom
Mm.
and at least ndo upate kila mtu ako poa na mahali analala, ama unaona aje?
Pia hiyo ni good idea. Yeah.
Then sasa unataka kuishi area gani wewe?
Mm.
Ni hapa hii area ama tuhamie ile block ingine iko huko huko block C?
Tutafute hiyo block C ndo unaonanga at least iko cool.
Sasa tutakuwa tumeachania tu hapo kama
Ah, baby.
Nini si inatoka poa?
Hebu smile tena. Smile, sema chips.
Cheap, cheap.
Sema chips. Chips. Ah, baby. A sexy smile.
Tena. Tena. Ah, that's my baby. Hey. Wow. That's why I love you.
Thank you.
Hey, you're so beautiful, my queen.
Thank you, baby.
Wow. So, if I may ask you, what would you wish to have in future?
Like what? In terms of,
Your future plans?
I have to have my own job and
Probably which?
like beauty shop.
Beauty shop?
Yeah.
Mm-hmm.
I have my own car. And I love driving.
I love driving. Do you have your own license, by the way? I never asked so that question.
Yes, I am.
Sure.
Yeah.
Wow. Ah, that's I love you. Ah.
Kevo. Kevo. Kevo.
Kevo umefanya aje? Sasa hivi umefanya? Umefanya nini Kevo?
No.
Umefanya nini? Huyu ni nani Kevo? Baba Kevo nilikwambia kuhusu kijana wangu. Kevo umeamua kukaa na baba?
Nini, mom? Dad.
Huyu ni nani? Kevo huyu ni nani? Naambia babako huyu ni nani? Ongea na babako. Mimi hapa siko, ongea na babako mwambie huyu ni nani na mnajuana nani. Baby, baba. Na mnafanya nini huko? Kevo.
Yes, mom.
Mnafanya nini huko?
Huku tulikuwa tunaita walk. Yeah.
Huyu ni nani?
Wow.
Ongea na babako mwambie huyu ni nani? Huyu ni mwanaume.
Kevo. Hii ilianza lini?
It has taken some time. But dad, kwani ni vibaya?
Ah, si vibaya.
Furthermore, wewe ndo unaniambianga nikuwa mwanaume. Lakini dad, hata kama.
Yeah.
Ni nani kwanza huyu?
Wewe ni mwanaume. Lakini ile swali mamako anakuuliza ni kwa sababu anaelewa kenye anakuuliza. Huyu unamjua?
This is Vera, my wife to be.
Wife to be?
Ati nini Kevo? Baba Kevo ndio. Unaona? Tutafanya nini sasa? Tukiwa na mtoto?
Kwani nini sijui dad?
Vera. Hukujua huyu ni kijana wangu?
Ningejua aje?
Mimi sikujua hata uko na mtoto. So,
Ngoja kwanza. We. Do you know my dad?
Yes, I do.
Dad. Unamjua?
Huyu ni mama yako.
Kai. Since when?
Kwa sababu alikwambia kuna mtoto
Yeah.
wa miaka ngapi?
Miaka 4.
Na ulimuuliza walizaa na
Sikumuuliza cause the past is in the past.
Wasomi, wasomi, wasomi. The past is in the past. Sasa hiyo the past is in the past. Hiyo ni ndugu yako.
What?
Huyo mtoto ni mdogo wako.
Wait a minute. Vera. Chenye nasikia ni ukweli ama ni let's assume naota, please.
Mimi ningejua aje ni babako? Wewe hata ukuniuliza mtoto ni wa nani?
Sasa mama, si wewe nilikuuliza ukanificha.
Mimi ningejua aje ni babako? He.
Baba Kevo. Sasa kujua hivyo unajua wenye tunafanya. Tutafanya nini sasa?
Mama Kevo.
Unajua mimi naelewa mambo, mimi ni mzee mzee kidogo. Hawa ni watoto hawa juzi juzi.
Yeah. Sitasema ilikuwa mistake kwa sababu mambo hufanyika ni kweli. Lakini sasa hili limekuwa ngumu sababu huyu ni kijana wangu na ana mahusiano na mamake mdogo tena ya kimapenzi.
Sasa unajua tusipofanya ile kitu tutakufa.
Kitu gani?
Katika mila yetu na tamaduni zetu, kijana
Wewe kuja hapa.
akiwahi fanya mapenzi na mwanamke mwenye ashailala na babake, hiyo ni kama kuleta laana kwenye familia.
Hakuna laana iko hapo. Hata hivyo niko na ujauzito wake.
Baba Kevo.
Dad.
Baba Kevo.
Dad.
Baba Kevo.
Leteni maji.
Baba Kevo.
Dad. Dad. Dad.
Baba Kevo.
Dad. Dad.
Baba Kevo.
Please.
Okay. Okay.